Katika michuano ya FIFA Series kule Uganda Kigali.
Maandalizi kama mnavyoona tupo vizuri kama wachezaji na tumefanya mazoezi yetu ya kwanza leo na tumefanya vizuri. Kwa hiyo tutaangalia kwa siku za mbele inshallah.
Morali ikoje kitimu kiujumla, lakini kwako wewe binafsi?
Kwa mimi morali ipo kubwa sana kwa sababu ni tunaenda kujifunza, tunaenda kucheza na timu ambazo wapo vizuri na wao. Kwa hiyo timu pia ipo vizuri na tunaenda kushindana.
Hii si mara ya kwanza Feisal kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Tuambie ipi tofauti ambayo pengine tutarajie kuiona kwa Feisal Salum kunako michuano hii ya FIFA Series?
Mimi kila siku wanasema kwamba Feisal ni yule yule. Umeona Feisal ni yule yule, waendelee kuendelea, mashabiki waendelee kunisupport, waendelee kuisupport Taifa Stars, tutafanya vizuri katika mashindano hayo.
Mwalimu anazungumza kitu gani na nyinyi kama wachezaji kuhakikisha kwamba mnakwenda kuipambania vizuri bendera ya timu ya taifa?
Mwalimu anatuambia kwamba mpaka umeitwa timu ya taifa ujue unaenda kuwakilisha watu wengi ambao walikuwa nyuma yako. Kwa hiyo unataka upambane na ufanye vizuri na uipambanie Taifa Stars na timu yako kwa ujumla.
Watanzania wengi wanamtazama Feisal Salum kwa jicho la tatu. Pengine unawaambia nini wale ambao bado wana imani kubwa sana kwa Feisal Salum hasa unapokuwa kwenye kuipambania Tanzania?
Waendelee kunisupport. Mimi sina zaidi ya kuambia zaidi waendelee kunisupport, waendelee kunipa moyo. Mimi ni mchezaji wao na nitaendelea kuipambania Taifa Stars kadri ya uwezo wangu kwa nguvu zangu zote.
Unafikiri ni nini cha tofauti ambacho mnakwenda kujifunza kule kama wachezaji?
Mashindano kama haya kimataifa au mnapocheza na timu nyingine ambazo za nchi nyingine huwa sio mechi rahisi. Ni mashindano ambayo tunajua yatakuwa na ugumu na tunajua kwamba tunaenda kushindana na watu ambao pia wao pia wamejiandaa. Kwa hiyo na sisi tunajiandaa ili kwenda kushindana na kwenda kuweka alama huko tunapokwenda sio.
Feisal, nimeona watu wengi sana walimisi sana kuona jina la Aishi Manula likitajwa kwenye kikosi, na sasa hivi tunavyozungumza mmejumuika naye katika kikosi kama wachezaji. Urejeo wa Aishi Manula kambini kwenu, mnajisikia faraja kwa kiasi gani?
Sisi kama wachezaji tunajisikia faraja. Nadhani Watanzania wote wanajua kama Aishi ni kipa mzuri sana na ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mimi kama mchezaji naamini sio mimi tu, wachezaji wengi wamejisikia furaha kwamba Aishi karudi katika timu ya taifa na tunajivunia kuwa naye kwa sababu ni kipa mmoja ambaye mzuri sana na tunafurahi kuwa naye.
Vipi kwa upande wa mchezaji kama Twalibu ambaye ni mara yake ya kwanza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa, lakini pia ni mchezaji ambaye mnacheza naye pale Azam Football Club, huwa unamwambia nini kama mchezaji mwenzako ikiwa ndio mara yake ya kwanza na kwenda kuchukua experience akiwa na timu ya taifa?
Twalibu ni defender mzuri sana. Na mpaka kaitwa timu ya taifa ujue mwalimu kamuona na akaonyesha kitu kikubwa sana, ndio maana akaitwa timu ya taifa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutaendelea kumsupport, aipambane nchi yake, atafanya vizuri.
Rafiki yako sijamuona, unaamini kwamba kuna namna sasa hivi kiwango kimeshuka kama ambavyo inazungumzwa?
Hapana, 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 hapana. Hajashuka uwezo. Uwezo hajashuka. Pascal hamna bwana, hajashuka.
Wanaosema kwamba eti kashuka.
Pascal ni mchezaji mzuri. Yeyote mnajua kama mchezaji mzuri. Simwambii lolote. Simwambie nini sasa?
Wakati kikosi kinatangazwa mlikopo wote yani.
Tupo sote, kikosi kinatangaza tupo sote kwa sababu timu ya taifa si ya mchezaji mmoja. Umeona timu ya taifa na wachezaji wote ambao wanacheza ligi kuu ambao ni wa Tanzania. Kwa hiyo mwalimu kaangalia kaona wewe ni mwite huyu, huyu nimpumzishe. Kwa hiyo inawezekana mimi kesho nikaachwa akaitwa mtu mwingine. Ndio timu ya taifa unaingia toka, ingia toka.
La kumfariji sasa Pascal Msindo, wakati upo timu ya taifa, yeye yuko nyumbani mapumziko.
Apumzike tu. Apumzike tu. Apumzike, acha tukakilishe nchi yetu bwana.
Watu wanasema eti zile picha utani wa ngumi ule Feisal.
Yeye si ndo aloanza, mimi namaliza. Yeye kaanza, mimi namaliza.
Katika matani sasa ulimwambia nini baada ya kuona kikosi kile?
Uchonganyishi huo. Mimi nilimwambia tu pole, mimi nilimwambia pole ndugu yangu. Unaona pumzika, nilimwambia pole.
Pole kweli.
Wacha tukawakilishe nchi sisi. Wewe tuache, wewe pumzika.
Basi kila la heri.
Asante sana.